Yeah, kwa mitambo yetu ya KDM hapa Birmingham, Alabama. And as I wind up my program, of course, I always like telling you something yenye inaweza kukusaidia leo ama kesho. Now, there was this young man in a village na alikuwa he was a hustler. Let me say he was a hustler. Alikuwa tu jamaa anajaribu kung'ang'ana hapa na pale, hakuwa na pesa. So he was a poor man. Now, in that village, there was a rich guy, and this rich guy had a daughter. Alikuwa na very beautiful girl. And so one day this poor man decided like, "Ai, siwache nichokoze huu dem nione ama atanikubali." And that's what happened actually. So the man went to the girl kama wengi wetu venye huwa tunafanya and he proposed the girl. Akasema, "Hey my friend, nimekupenda, will you marry me?" Now the girl, because ametoka kwa daddy's banzu, sio anaitwa banzu ama anaitwa namna gani, tajiri, whatever, wacha tuseme tajiri, looked at the man and said, "Ai, how much money do you make?" The guy akasema ile pesa anatengeneza. And then the lady akajibu akamwambia, "You see that money unatengeneza ya mwezi mzima, that is my daily expenses. Sasa how can you marry me? Utaniweza namna gani?" So the guy was actually, "Tutajaribu tu." The lady say, "No, it is impossible. Kama mshahara wako ndio daily expenses yangu, mimi siwezi kukuoa, hauwezi nioa." And the girl dumped the man na akasonga na akaenda. Yule jamaa alikuwa heartbroken sana. Naitwa heartbreak, ali heartbreakiwa sana and decided, okay, wacha niende. 10 years later, the lady was moving somewhere because now the guy could not marry her because yeye ni poor. 10 years later, in a mall, ndio hao wanakutana tena na the same lady the guy proposed. Na sasa huyu msichana ndiye anatambua the guy, ndiye anaona guy anasema, "Aya, kwani ni Kiragu? Kwani ni Kamau? Kwani ni Njoroge?" Anasema, "Hey, hey, how are you? Where have you been?" Sasa msichana akauliza jamaa na jamaa akasema, "Me have been around." So the girl na ile kihelehele yake akasonga mbele akamwambia, "Now you know, I got married and you know how much my husband make?" Jamaa akamusikiza, "My husband makes $15,000 a month." Hiyo ni kama 1.5 million a month. Na akasema because he's a very smart guy. Sasa the tajiri, the yule jamaa, the poor guy anaangalia tu msichana. Anambia, "Wow, okay." Now before even he answered the lady, bwana ya huyu msichana akakuja. Na he was actually telling the poor man, "Mimi nilikuwa niliolewa and my husband now makes 15,000 US dollars." Na akamuuliza, "Can you beat that? Unaweza na hiyo?" The guy was like, akakuwa tu sasa heartbroken tena, akikumbuka tu the same lady alimwambia yeye hawezi muoa ati yako hana pesa, mshahara yake ni daily expenses. Akifikiria tu venye tena amemwambia ati whether he can beat the $15,000 her husband makes, I mean, ikakuwa inaumiza sana. But before hata amjibu, jamaa mwingine akatokelezea na huko akasema, "Oh, that is my husband." So the guy akakuja akakuta huyu jamaa wanaongea na bibi yake, akamuuliza, "Oh, hi sir, how are you? Now you meet my wife. This is my wife." Okay. Jamaa akasema, "Oh, nice." Before sasa hata jamaa ongee zaidi, then the man introduced that guy to the wife. Akamwambia, "Sasa huyu ninakuambianga is my boss." Yule the poor guy ambaye aliachwa kwa sababu ya kuwa hana mshahara. Sasa now the husband is telling the wife, "This man is my boss. And you see that project I've been working on about $100 million, ni yeye amenipatia." Hey, bibi hata hakuongea, alifungua kinywa tu akaangalia the guy hivi. Hey, and then the man, kwa sababu hakuweza kuongea zaidi, akarudi kwa ofisi akasema, "You have a good day, guys." Akarudi kwa ofisi. So these two guys, husband na bibi, wakaachwa wameangalia huyo the boss, lakini wanawaangalia because of two things. Bwana anajua ule ni boss yake, huyu msichana anajua namna gani alidump the guy. So mzee akaendelea akamwambia, "You see that guy is very smart, lakini anatuambiaga story vyenye yeye alikuwa very poor, akakutana na msichana mmoja akamuuliza, ambaye alikuwa ametoka kwa matajiri, akamuuliza ama anaweza muoa, and the lady said she cannot marry him because he is a poor guy and of course mshahara yake ndio daily expenses. So the guy went and started working very hard because he was very smart. He succeeded, akatajirika, Mungu akamwezesha kuinuka from manager to CEO, mpaka sasa akaown companies.
And the husband continued saying he's making a lot of money. A month, he's actually making over 100 million in a month. Hey, bibi bado anashangaa, anamuuliza, "Yeah, you said he is your boss." Yes. And then the husband continued saying, "But ninamhurumiaga sana the guy, hata kama anatengeneza pesa sana, he was unable to move on because ya hiyo heartbreak alifanyiwa na huyo msichana yake. Sasa hata kama ako na pesa, hajaoa, he is still single and I mean, he's just there. He's just there." And then the husband continued telling the wife, "Yule msichana aliyemtupa huyu jamaa alikosea sana. I wish anaweza kutana na huyu jamaa aone she could be the happiest woman in this world." Hey! Sasa bibi, kama ni wewe ungefanya namna gani? Ukijua wewe ndiye ulikataa yule jamaa wakati alikuwa yeye ni maskini, ukamwambia pesa yake ya mwezi ndio pesa yako ya matumizi. I mean, the girl hakuongea chochote, alinyamaza tu. So what's the moral of the story? Unajua pesa inaweza nonesha mwili ama kuinua kimwili, lakini love inashibisha soul, moyo. What I'm trying to say is this: usiwahi dharau mtu kwa ile kazi yako kwa sasa. Usiwahi dharau mtu either, na by the way, kwa boy child, ni boy child wengi sana wameachwa kwa sababu mtu anauza kitunguu ameachwa, mwingine anasukuma mkokoteni ameachwa, kwa sababu the lady is looking for that man with money. Let me tell you, my friend, huyo msichana aliaibika mchana akijua sasa husband yake ndiye anapewa kazi na yule tajiri sasa, na anamuinamia, na yeye alikuwa ameanza kumuuliza hata ama anaweza beat 15,000, na anasikia amepea bwana yake kazi ya over $100 million. So what does that tell you? Never ever in your life kudharau mtu kwa pahali ako kwa sasa, because tomorrow belongs to God. Mimi naitwa Jeremy Damaris, and of course, stay strong, keep working hard. I know you are smart, you can do this, and in the near future sisi wote tutakuwa Mungu ametuinua juu sana. Let's keep working hard. Na kama ushawahi tupa jamaa, utafute saa hii kabla hajafanya nini, hajaendelea. Thank you. God bless you. Mimi naitwa Jeremy Damaris hapa Birmingham City, USA, KDM Studios. Asante.